Na wafanyabiashara wa mifugo katika soko la Gatunga kaunti ya Tharaka Nithi wanaomba serikali kuwajengea maeneo yenye kivuli katika soko hilo ili kuwawezesha kufanya biashara zao bila ya dhiki. Wafanyabiashara hao wanasema wamekuwa wakilipa ushuru na hali katika soko hilo haijaimarishwa.
Hii leo nimeweza kuungana na wanabiashara wa mbuzi na ng'ombe katika soko la Gatunga, eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo wanaomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuweza kuwajibika katika kuwajengea kivuli ili kuweza kuwatenganisha na jua kali eneo hili kwa wakati huo.
Hii soko yetu ya Gatunga tunafaa serikali tuangalilie vizuri juu tunafaa tujengewe soko, hatuna maji. Watu wanauzia kwa jua, kama leo jua watu wanasweti mpaka mtu akienda hivyo unasikia ananukia. Sasa hatujui vile tunaweza fanya hii serikali yetu, tunaomba tu kama ombi watujengee soko na watuwekee maji tafadhali. Na kulingana na huku kwetu tunasaidika kupitia hizi ng'ombe na mbuzi, hizo ndizo zinatusaidia mpaka mashuleni kwetu. Sasa unajua serikali ikitupanga pangia vizuri, tunaweza kuwa na uwezo wa kufunza na kuinua hii kilimo ya biashara yetu.
Bei ni chini kabisa, wananunua mbuzi bei kidogo sana, lakini wakati kwa kula nyama tunauziwa nyama kwa kari, na huku kwa masomo sisi tunaitishwa pesa mingi sana. Tukikuja na mbuzi ya tutatu tununua vizuri. Kwa hivyo sisi tunasikia roho yetu mbaya sana. Na hii jua nayo ni kali sana.
Kutoka asubuhi kama mimi niko na mbuzi bado sijanunuliwa, ziko mahali pale. Ningeomba at least serikali kwa hizi mambo na mbuzi at least washughulike kidogo. Kama ni ujenzi wa nyumba kwa hapa kwa soko yetu, at least watujengee, tuwe tunakuja kuuza mbuzi zetu, at least tukuwa mahali kuna at least shed.
Ni wito wa wanabiashara hapa katika soko hili la Gatunga wakitumai serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wameweza kusikia kilio chao na wataweza kuwajibika haraka iwezekanavyo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni Nelson Mboso.